Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi mbalimbali za kimichezo. Leo cha kufanya wewe ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna mchezo ambao unaendelea wa ligi kuu ya Egypt ambayo ni Egypt Premier League. Kuna mchezo wa Haras Al Hodood ambao unaendelea mpaka hivi sasa wakiwakaribisha Smouha, ambapo mchezo huo mpaka hivi sasa bado una 0-0 na ni kipindi cha pili ambacho tayari kimeshakwisha kuanza. Ukija ukiangalia mchezo huu siku hii ya leo ni mchezo muhimu sana kwa Haras Al Hodood ili kuweza kupanda kidogo katika nafasi ya 16 ya msimamo wa ligi kuu ya Egypt. Ukija ukiangalia vikosi vya timu zote mbili vinacheza 4-3-3, na ukija ukiangalia hiki kikosi kingine kinacheza 3-3-4. Kwa hiyo katika mchezo wa leo kumekuwa na utofauti wa vikosi katika kuzisaka zile alama tatu wote kwenye mchezo huu ambao wanacheza leo wa Egypt Premier League, ambapo wanazisaka alama tatu kwenye michuano hii ya ligi kuu ya Egypt. Sasa pia ukija ukiangalia umiliki wa mpira kwa Haras Al Hodood, wao wamemiliki kwa asilimia 35, hawa Smouha wamemiliki kwa asilimia 65. Goal attempt ni 10-2, shot on goal ni 1-1. Pia ukija ukiangalia kadi za njano kwa Haras Al Hodood ziko 2 na huku kwa Smouha iko 1. Mchezo huu bado umeelemea upande mmoja kwa hawa Smouha ambao wao ni wageni wa mchezo huu. Ukija ukiangalia shot off target ni 6-1, block ni 3-0, free kick ni 5-5, corner ni 2-1, offside ni 4-0, yellow card win ni mipira ambayo wamewini ni 16-9. Ukija ukiangalia yellow card ni 1-2. Pia mchezo huu bado unaendelea. Maoni yako ni yapi kwenye mchezo huu wa Egypt Premier League wa Haras Al Hodood dhidi ya Smouha ambao unaendelea siku hii ya leo? Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila siku, kila wakati ambapo yanakuwa yanajiri kupitia YouTube channel yetu. Asante, hii ni Mwamba 5.